Afisa wa kitengo cha ujasusi kaunti ya Kilifi ameelezea mahakama ya Kilifi jinsi uchunguzi wake ulifichua ulaghai wa shilingi milioni 32 na raia wawili wa Italia dhidi ya raia wenzao kwa madhumuni ya kuwauzia nyumba eneo la Watamu. Felix Oduya alisema kuwa wawili hao Daniela Lokoko na Massimo Nativi waliwalaghai Rita Napo shilingi milioni 17 mwaka wa 2018 na Girola Fiorenzo shilingi milioni 15 mwaka wa 2021 wakidai kuwauzia majumba katika Rafiki Village eneo la Watamu. Akitoa ushahidi wake mbele ya hakimu mkuu James Mwaniki, Oduya aliongeza kuwa aliagizwa na mkubwa wake ambaye ni mkuu wa upelelezi kaunti ya Kilifi kuchukua kesi iliyokuwa imekwama.
We were given instructions on the 28th of August 2023,
Il 22 agosto,
28th of August 2023,
il 28 agosto 2023,
with the instructions
con istruzione
that we proceed
che dobbiamo procedere
and charge
e accusare
one Daniel Lokoko,
Daniele Lococo
one Massimo Nativi,
e Massimo Nativi
and one Rafiki Limited
e Rafiki Limited
with the offense
con l'offesa
of obtaining
di ottenere,
money by false pretenses
prendere soldi in modo falso,
contrary to section 313 of the Penal Code.
contrario alla sezione della legge.
To proceed and charge Daniel Lokoko,
Dobbiamo accusare Daniele Lococo,
one Massimo Nativi,
Massimo Nativi
and